Year of shouts of grace. Is the year of shouts of grace. Ni mwaka wa vigelegele vya neema. Ni mwaka wa vigelegele vya neema. Ni mwaka wa vigelegele vya neema. Are you ready for the power of the grace of God? If you're ready, come on somebody, say amen. Bwana makofi mazuri sana. Amen. Baba, namweka mtumwa wako Mchungaji Gabriel Halamela mikononi mwako. Bwana, tunaamini kuna kitu umekiweka moyoni mwake kwa ajili ya VCCT siku ya leo. Neno lako Bwana limekwisha kupakwa mafuta. Mtumishi wako Bwana mpake, aseme na mioyo yetu, aseme nasi Bwana. Katikati ya mahitaji tuliyonayo Bwana, tule chakula mezani pako, tusikie Bwana kutoka kwako. Ee Bwana, mtumie kusema na usharika huu, mkutano na ibada hii kwa mafuta yatokayo kwako, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tumpokee mtumishi wa Mungu tukisema amina nzuri kwa Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu Zekaria sura ile ya 4. Tumekuwa hapo wiki kadhaa tukisoma maandiko hayo ambao ndio hasa na neno pia letu la mwaka huu. Tutasoma kuanzia mstari wa 6 na kushuka pale chini. Biblia inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye ataleta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Hebu tusome pamoja pale kuanzia pati ya mwisho pale, naye atalileta. 1, 2, 3. Naye atalileta liwe jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Amen. Bwana akubariki, naomba ukae. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na heshima kubwa sana ambayo amenipa kuweza kusimama mahali hapa siku ya leo. Ni heshima kubwa sana kwangu na neema kubwa sana kwangu, lakini pia niseme asante sana kwa baba pamoja na mama na uongozi wa kanisa kwa heshima kubwa ambayo amenipa kwamba nikapate kuweza kusimama mbele ya watu wa thamani, watu wa Mungu walioko mahali hapa. Amen. Lakini sisahau pia kumshukuru mke wangu mpenzi ambaye siku zote yuko pamoja nami. Na siku hizi namtania namwambia inabidi nipambane, nimeanza kuulizia bei za gym kwa sababu naanza kuonekana sasa nitaonekana baba yake nisipokuwa makini. Nazidi kuwa binti, mimi nazidi kuwa mtu mzima. Napambana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa ni mwaminifu katika maisha yetu na hasa katika mwaka huu pia tunaendelea kumuona Mungu siku baada ya siku. Na katika maisha ambayo tunaishi kila siku, katika huo wema ambao tunaendelea kushuhudia wa Mungu ambao Mungu anaendelea kutenda kufanya katika maisha yetu. Maisha yamekuwa ni yanayokuwa na majira. Kuna majira mbalimbali ambayo tunapita katika maisha. Kuna wakati maisha yanakuwa ni mazuri sana na kuna wakati maisha yanakuwa yanapita katika changamoto fulani. Na ashukuriwe Bwana kwamba katika majira yote yeye huwa anakuwa pamoja nasi. Kwamba yanakuwa ni mazuri au yanakuwa ni kupita katika changamoto, Mungu anakuwa pamoja nasi. Na ashukuriwe pia kwamba mazingira haya yanapokuja si kwamba huwa yanadumu milele. Kwamba kama napita katika changamoto si kwamba maisha yangu yatakuwa ni changamoto siku zote. Iko asubuhi moja ambayo Bwana atanionekania. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa katika hali yoyote ile, ikiwa ni kwamba ni hali nzuri au ni hali ya changamoto fulani, siku zote huwa tunakuwa na mikakati fulani ambayo unaiweka. Ukiwa katika hali nzuri, utaweka mikakati ni kwa jinsi gani nitabaki katika hali nzuri.
Na nikiwa katika hali ya changamoto naweka mikakati ni kwa jinsi gani ambavyo naweza nikatoka katika ile hali ya changamoto ambayo ninapitia. Na zote huwa zinaleta tension fulani kwamba ninapokuwa najaribu kupanga kwamba naweza nikafanyaje ili maisha yangu, maendeleo yangu, mipango yangu iendelee kwenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo huwa tunaweka mambo mbalimbali ambayo tunafikiri kwamba yatatusaidia aidha kuweza kutoka katika ile hali au kuweza kubaki katika ile hali ambayo tunaona kwamba Mungu sasa ametenda, Bwana amefanya, ningependa mambo yaendelee kuwa hivi hivi. Unaweka mipango fulani, unasema nitafanya hiki na hiki na hiki ili Bwana akapate kuweza kuonekana. Na tunapoweka hii mipango yetu, huwa kama binadamu tunapoiweka, na last week Mungu mchungaji Mungu alitumia kusema nasi kutukumbusha kwa habari ya kuweka mipango kwamba ni vizuri tuliposoma Mithali sura ile ya 16 kwamba kuweka mipango, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, alafu jawabu la ulimi ndio linalotoka kwa Bwana, kwamba inapasa tupange mipango tuliyo nayo. Nasi kwetu tunapaswa kuwa na mipango hiyo, kwamba kama nikataka, kama nilivyosema awali, kudumu katika yale ambayo Mungu amefanya, au kama kutoka katika hali ambayo tunamwamini Mungu akatutoe na kutupeleka katika hali nyingine. Ni vizuri kuweza kuweka mipango, ni vizuri kuweza kuweka mikakati ambayo tunakuwa nayo. Lakini mikakati ambayo tunakuwa nayo ni kama binadamu, tukipanga ile kibinadamu, huwa wakati mwingine inabadilika, inakuwa na changamoto. Na kwa wale ambao wanaweka, maana kizani kama naweke na kama tuweke, ni vizuri sana, na mchungaji atufundisha last week, ni vizuri sana kukumbuka kuweka mikakati yetu ya maisha, mipango ya maisha. Ijumaa nilishinda tulikuwa ofisini pale, walichagua baadhi ya watu fulani kuwepo kwenda kukaa kuangalia mkakati wa ofisi na kwendaje miaka kadha kadha ambayo imechaguliwa kwamba tutakwendaje. Mnatumia siku kadhaa, walikuwa wameshapo na kundi lingine ambalo limeshakaa limejaribu kupitia mkakati, mnapitia baadaye tena mnakaa wengine mnaangalia mkakati, mnapanga mipango tutafanyaje. Na nilipokuwa in fact juzi tunaendelea pale, nikawa juzi Ijumaa tulishinda sehemu fulani tunaangalia huo mkakati, tulikuwa kwenye hoteli fulani, nikajaribu kutafakari hivi hapa tunakaa tunajadili huu mkakati wa kampuni ambao nafanya ni kweli na tunaendelea. Sasa hivi lini ambao mimi nimeseti muda kama huo wa kutosha ambao ni wa thamani hivi kujaribu kupanga na kuweka mikakati kwa ajili ya familia na maisha yangu. Nikawa najipa changamoto mwenyewe kwamba kama ambavyo nikakaa kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya mtu mwingine, kama ambavyo tunaweza tukakaa tukafanya kwa ajili ya kanisa, tukakaa tukatafakari, ni vizuri pia kukumbuka kuweza kuseti muda wako kupanga mikakati kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, maisha ya familia yako na maisha ya watoto wako pia. Amen. Na kama binadamu, lakini tunapopanga mipango yetu wakati mwingine huwa inakuwa ina limitations. Kweli kabisa, unakwenda na mipango alafu baadaye unaweza kuona kwamba mipango yangu ni kama vile haijaenda kama ambavyo nilikuwa nategemea. Na pale unapogundua kwamba mipango yangu haijaenda kama nilivyokuwa nategemea, kibinadamu huwa tunakwenda kubadilisha. Kwamba nilikuwa nategemea nifanye hivi, kwa sababu mambo yamebadilika, inabidi nibadilishe. Vimetokea vitu ambavyo havikuwa vimepangwa, hali ya hewa imebadilika, hali ya uchumi imebadilika, hali fulani imebadilika, hali ya afya imebadilika, ambayo inakulazimu kwamba urudi nyuma kuangalia kile kitu ambacho ulikuwa umekipanga na kukirekebisha, kukiweka kiendane tena na malengo ambayo yamkini unayapanga upya katika maisha. Na tunapopanga mipango yetu, Biblia imesema sana mara nyingi kutukumbusha kwa habari ya kumtegemea Mungu. Amen. Kama binadamu tunaweza tukapanga mipango yetu, lakini mipango yetu mara nyingi huwa inakuwa ina limitations. Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama binadamu unakuta hatuwezi tukavifanya, hatuwezi tukavitimiliza sawa sawa. Na pale ambapo in actual fact tunagundua kama ni kibinadamu kwamba kitu fulani hakiko sawa sawa, ni vizuri kuchukua maamuzi mara moja. Kwa hiyo tunatakiwa kumtegemea Mungu pale ambapo tunajua lakini kwamba hapa sikufanya sawa sawa, nilikuwa nataka nifanye biashara fulani, nimesema nitafanya, partner wangu atakuwa ni mtu fulani katika biashara yangu, na kwenda hapo nagundua kwamba this is not the right partner katika maono niliyo nayo ya biashara ambayo nataka kuifanya. Nafikiri pale unapogundua ni vizuri kuweza kufanya maamuzi sawa sawa na kuendana na mtu ambaye unafikiri ni sahihi katika yale maono uliyo nayo. Badilisha na kuweka mipango yako na mikakati yako sawa sawa. Lakini tunapokwenda kwa habari ya kumtegemea Mungu, ukiangalia kwa habari ya kumtegemea Mungu ambaye yeye hana limitations. Mipango yetu tutaitegemea na tutaiweka kweli kibinadamu, lakini katika yote tutapaswa kumtegemea Mungu. Amtegemeaye Mungu, Biblia imesema katika Yeremia, kusoma ile sura ya 17 pale, ameelezea ni jinsi gani huyu mtu hatateteleka katika maisha mbalimbali ambayo anakuwa anayapitia. Ukisoma katika maandiko pale ile sura Yeremia ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 7, samahani. Anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa ni kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, kwamba japo umepandwa Kando ya mto, lakini kuna wakati wa hali utakapokuja, anachokisema huo mti ni kwamba tu hautaogopa kwa sababu umepandwa kando ya mti, kando ya mto, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwamba bado pamoja na kwamba umepandwa karibu na mto, kumbe huo mti bado kuna majira ya mvua kuwa chache. Na yule anayemtegemea Bwana ndiye huyo ambaye katika majira yote, katika nyakati zote, hata kama ndani hakuna kitu, bado anaendelea kumtazama Bwana. Ni kama anacho kila kitu. Anachokisema kama uliopandwa kama kando ya mto ni kwamba wakati mwingine kama maji yanapungua katika mto, naamini kabisa mtu utakachokifanya utakuwa inabidi uongeze mizizi yake kufuata maji yaliko, kwa sababu maji yanapungua katika mto, kwamba itabidi ufanye kazi nyingine ya ziada ule mti ili uweze kupata chakula chako. Lakini kwa sababu kuna kitu sosi kubwa ambayo inaitegemea, itakapoweka juhudi fulani, maisha yake yataendelea kama kawaida. Hali kadhalika na mtu ambaye anamtegemea Mungu katika maisha yake, japo atapita katika nyakati ambazo wakati mwingine si rahisi sana, ni za changamoto, kwa kuwa anamtegemea tu Bwana, Bwana atafanyika kuwa tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo tunapopanga mipango, Biblia inatukumbusha na kusema kwamba tusizitegemee akili zetu sisi wenyewe. Tutapanga mipango kweli, lakini mwisho wa siku lazima Bwana ahusike katika ile mipango ambayo tunaipanga. In actual fact, si kwamba Mungu ahusike katika ile mipango, in actual fact tunatakiwa tuipange sawasawa na Mungu anapotazama maisha yetu, kwa sababu Mungu ndio mwenye dira ya maisha yetu yote. Kwa hata mipango yote ambayo naipanga katika maisha yangu, ni vizuri na ni lazima nitazame kwamba Mungu kwanza anataka nielekee wapi, ili mipango yangu ninayoipanga iwe inaendana na ile ratiba au plani kubwa ya Mungu aliyo nayo juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu katika mipango ambayo katika ahadi, katika mipango ambayo anakuwa nayo katika maisha yetu, huwa anakuja katika muundo pia wa ahadi. Tutasoma katika neno la Mungu limejaa ahadi. Kwa jaribu kufuatilia watu mbalimbali wameandika kwamba kuna ahadi ngapi katika Biblia. Ziko ahadi, wengine wanasema 3,000, wengine 7,000, elfu ngapi. Lakini tunachotaka kujua ni kwamba ziko ahadi nyingi sana za Mungu katika maandiko yake. Na ahadi ambazo Mungu huwa anazileta, ambazo katika mipango yetu kama nilivyosema tunapaswa kupanga sawa sawa na zile ahadi ambazo Mungu ameziweka katika maisha yetu. Kuna ahadi ambazo Mungu ameziweka kwetu kama za kikundi, za jumla. Ziko aina mbili za ahadi ambazo Mungu anazitoa. Ahadi ambazo ni za jumla, ni za kama kila mmoja, ni ahadi ambayo inamhusu. Kama Mungu akasema mwanadamu alipofanya dhambi kwamba ataleta uzao wa mwanamke, alafu uzao wa mwanamke utakuja utamponda nyoka kichwa, alafu baadaye anakuja kuahidi kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu. Ile ilikuwa ni ahadi ya kila mmoja. Anapoita kusema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nanyi nami nitawapumzisha. Ni ahadi ya kila mmoja anayetaka kwamba akienda kwake atapumzishwa. Kwa kila yote anayetaka ni ahadi kwake iliyopo. Lakini ziko ahadi ambazo ni specific kwa mtu mmoja au kundi fulani la watu, kwamba kundi hili Mungu atasimama na kuahidi kwamba nitafanya hivi, kama ambavyo ilikuwa kwa wana wa Israeli peke yao, kwamba kama taifa akatoa ahadi kwao kwamba nitakuwa pamoja nanyi, nitatembea pamoja nanyi. Tutafahamu kwa alipotokea kina Ibrahim, akafanya maagano na Ibrahim na akampa ahadi Ibrahim kama Ibrahim, na si kila mmoja. Alimpa ahadi Musa akamwambia, wengine nitaongea nao katika ndoto na nyingine, lakini wewe Musa, ahadi yangu kwamba nitaongea na wewe uso kwa uso. Kwamba ahadi yake ni maalum kwa mtu fulani. Kama ambavyo hata maneno yanapokuwa ya Mungu yanapokuja kwetu, mwaka huu madhabahu yetu Mungu ameachilia neno kwamba ni mwaka wa vigeregere vya neema. Yamkini ukifuatilia sehemu zingine utakuta labda yamkini wana neno lingine ukienda katika madhabahu nyingine. Vigeregere vya neema ni neno ambalo Mungu ameliachia specifically kwa madhabahu yetu. Kila mara ameungana na madhabahu hii, neno limekuja kwetu. Tunachopaswa sisi ni kuamini kwamba Mungu anakwenda kulifanya sawasawa na ahadi yake. Amen. Ukiweka mipango nje ya Mungu kunakuwa kuna hatari nyingi sana. Kuna mfano wa yule mkulima amesema, ameandika Luka sura ile ya 12, aliyepanda shamba lake, hapo anasema likazaa mazao mengi sana, na baada ya kuzaa mazao mengi sana akasema sasa taweka kufanyaje? Mvuna mazao mengi, itabidi nivunje ghala nilizo nazo kwa ajili ya kuhifadhi chakula changu. Akasema nitavunja, alafu nitakwenda nitavuna, nitaweka chakula changu, alafu nitaambia nafsi yangu sasa furahi. Ukiangalia alikuwa amepanga mipango, si kwamba huyu mtu alikurupuka, huyu mtu mpaka kuweza kuwa na shamba kubwa, tajiri. Ni mfano ambao mithali ambayo alitoa Yesu, kuweza kufikia katika hatua kama hiyo, lazima ni mtu ambaye alikuwa amepanga mipango yake. Na si vibaya kwamba mtu awe na shamba kubwa kwamba liweze kuzaa sana, si vibaya.
Lakini tatizo lilikuwa kwamba kwake ni kwamba inaonekana ndani yake hakuwemo Mungu. Ndio maana alipokaa anajieleza mwenyewe kwamba nini ambacho kitakwenda kufuata, kwamba nafsi yangu furahi, Mungu atatokea anamwambia wewe mpumbavu, usiku wa leo wanataka nafsi yako, wanataka roho yako. Kwamba mpango wake ulikuwa hauendani na mpango mkubwa wa Mungu. Na ndio maana ni vizuri kuweza kujua kusimama na kutembea katika ahadi za Bwana au katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaandika kichwa chetu cha somo ni jinsi ya kutembea katika ahadi za Bwana. Na ahadi ambazo Mungu huwa anatupatia, kuna ambazo ziko very clear. Mungu anakuambia kwamba ninakutaka nikupeleke mahali hapa. Kwa unajua kabisa kwamba nataka kufika mahali hapa, na yamkini Mungu asikwambie utafikaje, lakini anakuambia nataka ufike mahali hapa. Alafu kuna ahadi nyingine ya aina nyingine ambayo ni Mungu anasema nitatembea pamoja na wewe, na wakati mwingine sana asidisclose kwamba tunaelekea wapi, lakini anakuambia nitakuwa pamoja na wewe. Kwa kinachokutia moyo ni kwamba tunakwenda wapi, hata kama sina ufahamu sana, lakini taarifa niliyo nayo kwamba ninatembea pamoja na Mungu na Mungu ameahidi kwamba atatembea pamoja na mimi. Ukisoma katika maandiko watu mbalimbali ambao walikuwa wanafahamu wanakwenda wapi, lakini wakati mwingine hawakujua sana njia anayopita ni ipi. Na wakati mwingine kinachotusumbua sana katika maisha ni pale ambapo tunafahamu wakati mwingine kwamba Mungu anatupeleka wapi na tunazifahamu ahadi za Mungu alizonazo juu ya maisha yetu, lakini hatujui tutapita wapi kufika katika ahadi ambayo Mungu ametupa. Provided yeye amesema. Akina Yusufu anajua kwamba Mungu ameshakwisha kusema na yeye, ameonyesha kabisa kwamba baadaye atakwenda kuwa mkubwa na atakwenda kuisaidia familia yake, lakini hakujua anakwenda kupita safari gani kufika pale ambapo alifika. Mungu amempitisha huko anakojua akiwa, lakini tayari yeye anafahamu anakwenda wapi. Wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, wanajua kabisa kwamba wanakwenda Kanaani, lakini hawakujua wanapita wapi, hawakujua wanakwenda kutumia miaka 40 wakiwa safarini, hawakujua safari watakayokwenda kuwa nayo. Wao walikuwa wanajua kwamba tunachofanya ni safari kutoka Misri kwenda Kanaani, na Mungu ameahidi kwamba atatupeleka katika nchi yetu ya ahadi. Si kwamba wao waliamua tuondoke bila sauti ya Mungu, ni Mungu alisema pamoja nao, na walianza safari baada ya Mungu mwenyewe kuwa amekamilisha mipango yao ya wao kuweza kuondoka, lakini hawakujua watapita wapi. Na ndicho ambacho kilifanya wengi wakaangamia njiani, wakafa njiani, kwa sababu hawakuwa wamejua jinsi gani ambavyo Mungu alikuwa ameandaa safari. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuangalia mambo ambayo yatatusaidia katika kutembea katika ahadi za Mungu. Mambo ya kuweza kutusaidia katika kutembea katika ahadi za Mungu. Jambo la kwanza ni hakikisha kwanza umeelewa vizuri ile ahadi ambayo Mungu ameitoa. Kujua kwamba ni wapi ambako, kitu gani ambacho Mungu anataka kufanya. Kama nilivyosema awali, kama ni sehemu ambayo Mungu anataka ufike, basi unafahamu kuna sehemu ambayo nataka kufika, japo sitakuwa na majibu sana ya njia gani ambayo nitakwenda kupita, lakini angalau ninafahamu wapi ninakwenda. Na kama na kwamba Mungu hajaniambia naelekea wapi, lakini anatembea ameahidi kutembea pamoja nami, basi najua kabisa kwamba Mungu ananiambia kata kuona hii, twende hapa, japo sijui naelekea wapi, lakini niko na Mungu na anaiongoza njia yangu. Kwamba uhakika kwamba Mungu niko pamoja naye na yeye ndiye anayezithibitisha hatua zangu na kuwa na uhakika wa jambo hilo. Kwa ni vizuri sana kufahamu kwamba Mungu anasema nini na ameahidi nini. Iwe ni kwamba ni ahadi ambayo Mungu ameitoa katika ile ahadi ambayo ni kwa jumla kila mmoja, ni vizuri kuweza kufahamu hii ni ahadi ya kila mmoja. Mungu anaposema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kwangu mimi binafsi ina maana gani jambo hili? Kwa sababu inawezekana katika ahadi yao inapokuja kwangu mimi ni tofauti kabisa na wewe. Mzigo wangu ikawa ni mzigo tofauti na mzigo wako wewe. Kitu ambacho nakipeleka kwa Mungu ikawa ni tofauti ambacho wewe unakipeleka kwa Mungu kama mzigo. Na ndio maana ni vizuri. Na kama Mungu anakuja specifically ahadi ambayo ni specific kutoka katika context kama yetu ya kanisa, ambapo Mungu mwaka huu kwa mfano amesema pamoja nasi kusema kwamba ni mwaka wa vigeregere. Ni vizuri nikafahamu huu mwaka wa vigeregere kwangu mimi inamaanisha nini? Sababu naweza nikabaki tu nikasema ni mwaka wa vigeregere kwa VCCT, specifically kwangu natakiwa nifanye. Mungu nataka nimwamini Mungu kwa kipi kwa habari ya hii neno ambalo ameliachia la ahadi yake na unabii ambao ameuleta kwamba ni mwaka wa vigeregere vya neema. Ni wapi ambapo namwamini Mungu akapata kuweza kuonekana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipoyafahamu haya yanaweza yakaleta Wakati mwingine sintofahamu katika maisha. Sintofahamu katika maisha. Yesu alipokuwa anaondoka akawaambia wanafunzi wake, nitakuja kuja kuwachukua. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike, wanatheolojia wanajaribu kuelezea pale ni kwamba ilifika, nafikiri wao ile ahadi walivyoisikia walifikiri kwamba Mungu atakuja kuwakuta, Yesu atarudi wakiwa bado hai. Walipoanza kufa wakaanza kuvunjika moyo tena. Sasa tulisema kwamba anakuja kutuchukua, mbona ndugu zetu sasa wanaanza kufa? Hawakuwa wameelewa ahadi ambayo alikuwa ameitoa. Ndio maana mpaka Paulo wakati mwingine anawaandikia na kuanza kueleza kwamba jamani, msione kwamba ni jambo la ajabu wanaoondoka, ni kwamba hata wale ambao Mungu Yesu atakaporudi, parapanda itakapopigwa, watakaokuta wamepumzika, wamelala, watatuwahi kwenda mbinguni, tutakuwa pamoja nao, si kwamba ndio wamepotea na kuanza inabidi aanze kuelezea. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wameelewa ahadi ambayo Yesu alikuwa ameitoa. Na kwa sababu hiyo walianza kuvunjika moyo. Naamini si sehemu ambayo walipaswa kuvunjika moyo kama wangalikuwa wameelewa Mungu amesema kitu gani. Kama wangalijua kwamba kumbe kuna miaka bado elfu kadhaa ambayo Yesu atakuja baadaye, au hatujui siku wala saa ambayo yeye atakuja, wala si kwamba atakapokuwa hai, ni mpaka wakati yeye mwenyewe atakapokuwa ameamua kwamba anakuja kutuchukua. Kwa hiyo, na kama nilivyosema kwa habari ya vigelegele vya neema ambavyo Mungu amesema kwamba mwaka huu anakwenda kufanya, ni vizuri ukafahamu na kutambua kiuhalisia. Kama unahitaji kukaa na kutafakari, kuwa na muda maalum kusema Mungu, hebu nataka kufahamu vizuri kwa habari ya jambo hili, ili uwe na ufahamu halisi. Tunapofika mwisho wa mwaka, unasema ile ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa na kwangu nikawa nimeiamini mwanzoni mwa mwaka, hakika nimeishuhudia, hakika nimemwona Bwana ametenda na kufanya katika maisha yangu. Lakini jambo la pili ni kwamba amini ahadi ya Bwana. Kisha kutembea katika ahadi za Bwana, amini neno ambalo Bwana amelileta kwetu. Yeye ni Mungu, anafanya kama Mungu, si mwanadamu ambaye tunapanga mikakati. Na kwa fact nimehudhuria baadhi ya vikao vya mikakati. Kuna mikakati pale mnapanga hivi, hapo baadaye mkija mnaenda mnabadilisha tena. Mnasema tulikuwa tunategemea kwa wakati huu tungekuwa tumeshafika hapa, kwa hiyo vimeshindikana, badilisheni, wekeni hivi, wekeni hivi. Sasa hapa itakwendaje? Hapa hiki hakiwezekani tena, tulikuwa tumekipanga mwaka huu hatutaweza kukifanya kwa sababu labda rasilimali hazitatosha au mazingira hayataruhusu au kitu fulani kimekaa jinsi fulani, hatutaweza kufanya sawa sana ambavyo tulikuwa tumefanya katika mpango ambao tulikuwa tumeweka awali. Lakini si kwa Mungu wetu. Mungu wetu akisema ninafanya kitu fulani, hakuna la kumzuia. Katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 20 anasema ahadi za Bwana ni amini na kweli. Yeye akisema neno hulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mazingira yanaonekana ni kama hayaruhusu, hata kama logically doesn't make sense, kiweka mahesabu yako, kiweka na kila kitu hakiwezi kwenda sawa sawa, provided amesema Mungu, amini tu kwamba Mungu anakwenda kufanya. Amesema vigeregere vya neema, na najua kabisa kwamba yamkini kuna wengine akijaribu kutazama alipotoka mwaka juzi neno litujia, akaja mwaka jana akaja akamwamini Mungu, amesema ni mwaka wa kuongezeka, akajaribu kuangalia labda vitu havikwenda sawa sawa na ambavyo alikuwa anategemea. Mwaka huu Mungu anakuja anasema ni mwaka wa vigeregere vya neema. Mwingine sasa ameshavunjika moyo. Nikutie moyo kwamba Bwana akiachilia neno lake lazima analitimiza. Anasema hufuatilia neno lake aliloliachia, kama ambavyo anasema kama ambavyo mvua inyeshavyo isiweze kurudi tena juu, ndivyo ambavyo neno ambalo Mungu lilotuma na Mungu lazima litimize yale makusudi ambalo Bwana amelikusudia. Kama Mungu amesema ni mwaka wetu wa vigeregere, nami nimekaa na kufahamu kwamba ni sehemu gani ambayo nataka Bwana akaonekane kwa habari ya vigeregere vya maisha yangu, ni kukaa na kumtazama yeye. Anafanyaje na mwachia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana hata wakati mwingine nikishare na mtu mwingine ikawa hata kwamba Bwana hilo haliwezekani. Mimi nitakachokufanya ni kuishi sawa sawa na vile ambavyo namwamini Mungu. Unajua wakati mwingine uzuri wa kuweza kuamini kile ambacho Mungu anakwenda kufanya, unafanya hata maandalizi mapema. Kama unakwenda kuamini kabisa kwamba mwaka huu mimi ninachoamini nakwenda kupanda cheo, nakwenda kwenda katika level fulani ya cheo, na unajua kabisa qualifications za kile cheo, labda mtu anatakiwa kuwa na elimu fulani. Kwa mfano anatakiwa kuwa na masters. Ina maana kama mtu anajua kwamba ni elimu fulani au elimu nyingine yoyote ile, mtu ataanza kuitafuta haraka haraka kwa sababu anamwamini Mungu kwamba anakwenda katika hatua ile. Anayetembea kwa kuamini kwamba Bwana anakwenda kukifanya. Bwana anakwenda kunipa mke mwakani, Bwana na mwaka huu, Bwana anakwenda kunipa mume mwaka huu. Anaweza kuweka hata mipango yake vizuri kabisa, anapata wapi kitu fulani. Yaani nikitokea sio surprise kwake, kwa sababu amekwisha kumwamini Mungu na amekwisha kuweka mipango yake sawa sawa. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 6 mstari ya 20 ngapi, 20 kuanzia 20, 21, 22 pale kuendelea, Kuna zile habari za Washami walipokuwa wamekuja na kuwazingira wana wa Israeli. Kukawa kuna njaa kubwa katika taifa la Israeli, wamezungukwa. Inasema ikafika mpaka kichwa cha punda, sijui kinauzwa shilingi ngapi, shekeli ngapi, sijui kibaba cha mavi ya punda kinauzwa na chenyewe. Hali ilikuwa ni mbaya. Alafu nabii anatokea anasema kesho kibaba sijui kizuri cha chakula, kwamba kutakuwa kuna chakula cha kutosha. Ukisoma ile sura ya 7 ya Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili sura ile ya 7, anasema kutakuwa kuna chakula cha kutosha. Halafu mtu pale anatokea anasema, yaani kusema kweli unachokisema, ukisoma pale sura ya 7 utasoma kwa muda wako, au tusome pale kwa haraka haraka, watumishi wa Bwana. Leo ngoja tusome maandiko ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 7 mstari wa kwanza Wafalme wa Pili anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Anaikawa anamwambia hata kama Mungu angeamua afungueni madirisha ya mbinguni, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndicho ambacho alikuwa anataka kusema huyo akida. Bwana akisema, sisi tuseme tu Bwana amesema, tumwamini yeye asiyeshindwa na jambo lolote. Simama tu katika ahadi ambayo Mungu ameitoa katika maisha. Ukisoma hata katika Mwanzo ile sura ya 18, Mungu anapokwenda kumtokea Ibrahim na Sara, anakwenda kumwambia atapata mtoto. Ukisoma pale anasema mpaka Sara akacheka. Mpaka anaambia ulicheka mpaka nakata yeye mwenyewe anaona aibu, anasema hapana sikucheka. Lakini alikuwa amecheka, maana anaambia utakwenda kupata mtoto. Yaani ni kichekesho sio kwa mtu mwingine, hata kwake mwenyewe kichekesho. Bibi anaambiwa kwamba utakwenda kupata mtoto. Kuna zile zingine ambazo wengine wanakucheka, si ndio? Kwamba wewe tutamuona atafika wapi huyo, tumuone sasa atafika wapi. Lakini wewe unamwamini Mungu. Nafikiri pale inakuwa changamoto zaidi ambapo hata wewe mwenyewe unacheka kwamba lakini kumbe cha kuweza kututia moyo na kutukumbusha kwamba tunapaswa kumwamini Mungu kwamba yeye atafanya. Na kwa sababu hiyo kama unamwamini Mungu, mchungaji atashafundisha wakati fulani kwamba kuna vitu vingine hata unaamua unaviandika. Unaviandika kabisa na kuvibandika somewhere, kusema hivi naamini kwamba Bwana anakwenda kuvifanya. Bwana anakwenda kuvitenda. Na unaanza kutembea kwa hayo. Na kama unaamini Mungu anakwenda kufanya, hakutakuwa na kitu cha kukatisha tamaa. Kwamba kuna vitu vitakuja vya kukatisha tamaa, hilo ni kweli. Tukitangaza hapa kwamba ni vigelegele vya neema, neema mwaka huu, shetani amesikia na anafahamu. Adui amesikia na anafahamu. Kwamba atajaribu kupinga, ni kweli atajaribu kupinga. Kwamba kutakuwa kuna upinzani, kweli na yamkini kutakuwa kuna upinzani. Lakini aliye upande wetu ni mkuu kuliko adui na chochote ambacho atataka kukifanya dhidi ya maisha yetu. Na kwa sababu hiyo pia katika kutembea katika ahadi za Bwana ni lazima pia uombe. Kutembea ahadi za Bwana. Bwana akilitamka neno, jinsi ya kuatamia ahadi za Mungu ni kwa njia ya maombi. Mungu akisema, it doesn't just happen automatically, kwamba amesema basi imekwisha kuwa. Kwanza unapaswa kuomba kwa bali hata tu ile kuweza kuelewa Mungu anasema kitu gani. Nimesema ile point nyingine kwamba ni vizuri kuweza kuelewa. Wakati mwingine ili kuelewa inahitaji Mungu mwenyewe akuongoze kwamba hapo unaposema unasema nini. Na ndio maana ni vizuri kuweza kukaa na kuomba. Bwana, nimelisikia neno lako. Bwana, nimesikia umeachilia unabii kwetu. Hili kwangu lina maana gani? Lazima utulie na kumuuliza Roho Mtakatifu, kumuuliza Mungu. Baada ya kwanza tumesikia kwa habari za Roho Mtakatifu. Umetufundisha Pastor Samuel, it was so powerful. Kwa habari za Roho Mtakatifu, kwamba kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba hapa maana yake ni nini kwangu. Na wakati mwingine kama ambavyo Sara vilikataa katika akili yake, hata yeye mwenyewe vikakataa mpaka akaanza kucheka kimoyomoyo. Inawezekana wakati mwingine hata na sisi vingine vikawa vinakataa. Vikikataa vya kuweza kutusaidia kuweza kuviweka na kuviseti sawa sawa katika akili zetu ni kwa njia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi, kwamba Bwana nisaidie. Hata wanafunzi walipokuwa na Yesu Kristo, vitu vimetokea, Yesu amefanya, alafu wao wameshindwa kuweza kufanya, wanamwambia Yesu, Bwana tusaidie kutokuamini kwetu, tuongezee imani. Wanaomba kwamba kuna mambo fulani ili ya kuweza tukapate kuweza kwenda kumuona na kumshuhudia Mungu, tunahitaji Bwana akatusaidia. Nasi tutaweza kufanya kama tukikaa na kuomba Mungu. Ahadi za Mungu lazima tuziatamie kwa maombi. Yamkini unapeleka na sadaka kwamba Bwana, naamini ulichokisema hiki ni cha kwangu. Na Weka sadaka hii Bwana kwa kuamini kwamba Mungu anakwenda kufanya. Tusome Danieli, tasoma sura ile ya 9 ambapo wana wa Israeli, habari ambayo nataka nikwambie ni kwamba wana wa Israeli wamekwenda utumwani, wako Misri utumwani, na Mungu alikwisha kuahidi kwamba baada ya miaka 70 nitakwenda kuwarejesha katika nchi yenu. Alikwisha kuahidi ikiisha miaka 70 nitakwenda kuwarejesha. Na wanapokuja kugundua, hebu tusome ambacho Daniel alikifanya. Sura ile ya 9 mstari wa kwanza kitabu cha Danieli, kiko Agano la Kale. Katika mwaka wa kwanza mstari wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetangazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Cha kwanza katika kufuatilia, alielewa ahadi ya Mungu ni nini. Baada ya kuifahamu ahadi ya Mungu ni nini ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Anamuuliza na kumtaka Bwana kuitimiza ahadi ambayo ameifanya yeye mwenyewe, lakini kwa njia ya maombi. Bwana akiahidi, anataka sisi tushiriki katika ile kazi ambayo anaifanya, na sisi kwenda kufanya, yamkini hatuna sehemu yoyote katika kufanya ile, kwa sababu mengine ni makubwa kuzidi ufahamu na akili yetu. Anachotaka kufanya ni sisi kujinyenyekesha kwake, kumwambia hakika Bwana tunakuhitaji kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na inapofika tunafanya maombi, kwa sababu tunapokwenda kuna wakati mwingine Mungu huweza kutaka kutupima hata mioyo yetu, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaenda, na hata kama sio Mungu au mazingira yakataka kama kutuchanganya, inategemea sana sisi tumekaa jinsi gani karibu na Mungu, kwa sababu unapokuwa katika maombi ndipo hata uwezo wako wa kuweza kusikia sauti ya Mungu unakuwa mkubwa pia. Na kwa sababu hiyo, hata kama kuna kitu, maagizo maalum ambayo Mungu anataka kunena nawe kwa mbali ya ile ahadi ambayo ameitoa, utakuwa na usikivu mzuri mbele za Mungu kuliko ametoa ameiachilia pale, hauko tena karibu nayo hata kujua nini ambacho kinaendelea na nini kinapaswa kufanya kwa wakati huo. Na ukisoma kama kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamalizia kwa tunaposikia habari za Ibrahim, Mungu amemwahidi kwamba utapata mtoto. Tumesoma pale ile sura ya 18. Ukisoma sura ya 22 anamwambia amtoe yule mtoto. Yaani ahadi ambayo alikuwa amemwahidia na kwamba utakwenda kuwa baba wa mataifa, ni kama Mungu anakwenda kuivuruga, haitakuwepo tena. Anamwambia akamtoe mwanaye mwenyewe tena wa kuzaa, ile ambayo ni ahadi ambayo tena Mungu mwenyewe ameitoa. Huwezi ukaelewa kile kitu kama hauko karibu na Mungu sawa sawa. Na pale Mungu alikuwa anataka kuangalia kwamba huyo anachokitazama zaidi, je, ni ahadi tu ambayo nimetoa au na mahusiano yangu mimi na yeye anayatazama na kuyajali sana. Na ndiyo maana alipokuwa Ibrahim alipokuwa mtiifu, akaenda mpaka anataka kwenda kumchinja mwanaye, anamwambia sasa nimejua jinsi gani ambavyo unampenda. Ukisoma katika Ibrania ile sura ya 11 mstari wa 17 mpaka 19 pale Mungu anaweka sasa agano jingine jipya pamoja na Ibrahim kwamba nimejua hakika unanipenda. Amehakikisha kwamba huyu mtu ni zaidi ya kutazama hii ahadi ambayo nimeweka kwake, anatazama pia mahusiano yake na mimi. Yeye kwangu mimi ni namba moja kwake kuliko hata hiyo ahadi ambayo nimeweka kwake. Na kwa sababu hiyo naleta katika pointi yetu nyingine kwamba linda mahusiano na Mungu unapoatamia ile ahadi ambayo Mungu ameitoa. Nzuri sana kulinda mahusiano. Hakikisha kwamba unatembea katika njia ya Bwana, kwa sababu ambacho Mungu anakithamini kuliko vyote ni mahusiano tuliyo nayo sisi na yeye. Ukisoma katika ile Korinto wa kwanza ile sura, Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 pale, naomba tusome, labda tutakuwa ndio mstari wetu wa mwisho. Sio kasema salio dini katuamulia. Sura ya kwanza mstari ule wa 20 anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Pale anamalizia, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Bwana apate kutukuzwa kwa sisi. Kama mwisho wa ile ahadi ambayo Mungu ameiweka ni kwamba yeye akatukuzwe. Na Mungu anatukuzwa pale ambapo Tutatembea katika baadhi ya, pamoja na mambo mengine ambayo Mungu anaweza kutukuzwa kwayo, ni pale ambapo sisi tunatembea katika njia itupasayo pamoja na yeye. Kwa Bwana atupe neema. Ahadi nyingi ambazo Mungu amezitoa ukisoma katika Biblia huwa zinakuwa ni condition, zina kitu cha kusema kwamba ufanye kitu fulani. Mkikubali na kutii mtafanya nini? Mtakula mema ya nchi. Na tunaposoma katika habari ya vigeregere vya neema, mchungaji alitufundisha pia pale kwamba kabla ya pale kuna mtu ambaye alikuja na kuweza kuwakumbusha kwa upya yale yawapasayo kufanya. Hagai anakuja pale anawaeleza jinsi gani ambavyo Hagai alikuja kuwakumbusha wanapaswa kwanza kutengeneza na Mungu. Alafu inapokuja ile neno lingine la ahadi ambayo Mungu anakwenda kuitoa kwa habari ya vigeregere vya neema, Mungu akawa pia anatazama sana ni jinsi gani ambavyo wanatembea pamoja naye. Bwana atupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Katika ahadi ambazo Mungu amezileta katika mwaka huu, kusema kwamba ni mwaka wa neema, milima itashushwa na kuwa kama tambarare, na ndicho ambacho naamini Mungu anakwenda kukifanya. Lakini lazima kuweza kujua sisi tunasimama katika nafasi gani, ili Bwana akapate kwenda kutimiza yale ambayo ameahidi katika maisha yetu. Bwana atubariki kwa neno lake. Amen. Karibu sana.
Fanya makofi zaidi kwa Bwana.